Unapotaka kubeba huu UAMSHO, usiangalie nani anafanya nini. Sababu kuna watu ukiwaangalia unakufa kiroho. Kuna watu ukiwaangalia hata kama ulikuwa na bidii unarudi nyuma kabisa. Usiwaangalie watu walioshindwa, usiwasikilize watu wenye maneno ya kushindwa. Ukitoa tu usikivu kuwasikiliza, kama mimi huu ndio mfano wangu, ukiangalia watu ufiki popote, utaacha tu. Kwa sababu watu leo wanakwaza, wanaturudisha nyuma, hawatuelekezi, hawatuambii ukweli, hawatuonyeshi mfano mzuri. Kwa hiyo unapoangalia watu kama hawa unashindwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu mwambie Roho Mtakatifu, nataka kuleta mabadiliko. Mimi nawaambieni kitu, lazima tutoke kwenye hali hii. Yaani kanisa likibaki hivi na maisha yetu ya kiroho ya kimwili yanabaki hivi. Yohana anamwambia Gayo, ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo na wewe ufanikiwe. Sasa kama roho haifanikiwi, mwilini kunafanikiwa vipi? Mkitaka muone baraka, ibebeni hii kazi. Ifikisheni mahali panapoeleweka. Hebu jieleweni kama sisi ni makao makuu. Hebu viwekeni vitu kwenye standard. Ithaminisheni kazi ya Mungu. Iwekeni kwenye viwango. Tutoke hizi huduma zisizoeleweka na zieleweki, hiki mara hiki mara kitu gani, si mambo gani. Hebu tuweke huduma kwenye standard ya juu, standard bora. Kiasi kama akiingia msomi anafurahi, akiingia asiyesoma anafurahia. Unajua huduma inayowagawa watu kwamba akiingia mtu fulani hawezi kukaa. Hiyo huduma sio huduma ambayo imelenga maisha ya watu. Hiyo huduma ni ya watu fulani peke yao. Ila watu wengine kawatupa nje. Hivi unaonaje tuwe na kanisa ambalo kila atakayeingia hapa ndo of course, how are you? Are you fine? Kila mtu. Hivi mwenzangu mimi sasa afanye anakaa? Akai, sababu hata akikaa pale anafaidika nini? Nyie mko na mafaini yenu. Yeye afungui, haelewi chochote kinachoendelea pale. Kwa hiyo anasali ile Jumapili ile moja alafu anaishia zake. Kwa nini? Hilo kanisa lina watu fulani hivi. Tukiwa na kanisa lisiloeleweka, akija mtu mwenye akili zake timamu, hakai. Anajua hapa nikikaa, aidha nitapoteza muda au naweza kubadilishwa nikawa kama hao. Kwa hiyo naamua taratibu kuondoka. Alafu tunabaki wenyewe, tunajisikia raha, tunaendelea na mambo yetu. Na mengine tunashindwa kuyafanya kwa sababu watu wanakuja, alafu tunawaambia hapa ni sio sehemu yenu, nendeni. Lakini kanisa ni nyumba ya Mungu. Hata Yesu tunamwona alichagua mitume. Kulikuwa na wasomi pale, akina Mathayo wale watoza ushuru walikuwepo pale. Kulikuwa Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa kazi tu aliyoifanya na utafiti mkubwa aliofanya kwa habari ya Yesu, naye pia anaweza kuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Walikuwa watu ambao kwa Yesu alikuja kila mtu. Kwa hiyo na sisi hili kanisa tunahitaji kila mtu aingie hapa. Akija mzungu tusimkimbie kimbie. Wao tunaojua Yesu no, Yesu no. Tukae naye karibu tumueleweshe maono ya huduma hii, tuwe naye karibu tuongee. Ah, jamani yule mzungu mbona mzungu alivamia? Basi mzungu anakuja siku moja ya pili anaenda. Kumbe mzungu yule alikuja hapa kama malaika. Yale mlioshindwa yeye afanye. Watu wameondoka wengi ambao Mungu alikuja nao ameleta hapa kama malaika. Ila anapoangalia mifumo anaona hapa wanaweza kufanya tena. Hata tusilifanye kanisa kwa staili hiyo. Kanisa libebe watu wote. Yaani mtu yote akiingia hapa, hata ambaye asikii, hata ambaye asemi, lakini atakapotukuta tunasema hapa, naye atakuwa anasikia kile tunachosema. Kwa nini? Kwa sababu tumeunganika katika Kristo, lakini kila mtu ana uhuru wa kukaa kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ifike mahali tuamue kubadilisha mifumo yetu, kubadilisha mazingira yetu, ili kwamba kila mtu aweze kuingia, ili kwamba kila mtu awe sehemu ya huduma, ili mahali pale panapopwaya yule mwingine aweze. Kwani sisi wasiosoma tunawataka na pia wasomi tunawataka, kwa sababu kuna mahali Bwana panahitaji tu elimu, si ndio jamani, watumishi wa Mungu? Kuna mahali tu ni hatukatai, Hiyo hatukatai. Miaka ya nyuma sana, wakati tumeanza kanisa, wakati tuko humu, tulipata mgeni hapa Mwamerika. Jasho lilitotoka hiyo siku. Yule mgeni bwana amekuja, hakuna mkalimani. Neno la Mungu tuliko hapa. Anatafsiria nani? Hakuna. Yaani mimi na mume wangu kila saa vikao nje. Sasa mnaongea vitu gani? Yule bwana anataka mkalimani. Nyinyi mnaongea vitu gani? Ina maana bila mkalimani pale ujumbe hamna. Anabeba ujumbe wake anarudi nao. Anayekula hasara nani? Sisi. Tukamtafuta mtu anakaa huko Mbezi. Ilipofika saa 10 akasema niko kwenye foleni Afrikana, siwezi kuwahi. Tumeshafeli mpaka hapo. Hatuna mkalimani. Na watu wameshaimba sifa mpaka wamechoka. Ina maana pastor na mke wake kama hatuna mwelekeo, si ndio? Akuandaa mazingira mazuri. Yaani na kuonyesha umuhimu wa kila mtu. Tukamtafuta mhubiri mwingine, mtafsiri mwingine, akaja. Yule mtafsiri alipokuja akawa amevaa kwa kweli ovyo ovyo. Yule Mwamerika akakataa. Akasema siwezi kutafsiriwa na mtu kama huyu, siwezi. Muda unaenda, hakuna mkalimani. Mwisho wa siku akajikaribisha mwenyewe hapa madhabahuni. Akauliza, hivi je, Ezekiel, kanisa zima huko hamna msomi? Si unaona? Unaona mambo yanapokwenda? Akauliza kanisa zima hamna aliyesoma. Na wakati huo walikuwepo. Wenye madegree walikuwepo, wenye masters walikuwemo, na si wengine wadogo wadogo tulikuwepo. Askofu akasema mimi aliyesoma humu ndani ni mke wangu. Ha? Mwana niingiza chaka. We, humu ndani kuna watu wamesoma humu. Unanitaja mimi tena? Anasema mke wangu ndo msomi humu ndani. Yule baba akaniambia hivi, mke wake si ndo wewe? Eh. Unaweza? Akaniona sura imeshakuwa ndogo. Yule baba alibeba viti viwili. Sikiliza, alibeba viti viwili na bibi yake. Hapa pana historia kubwa kwenye haya mambo unayoyaona hapo. Hapa akanikalisha hapo. Pakiwa na koka zimejaa hapo. Akaniambia hivi, nataka kukufundisha imani. Ukishaelewa imani, alafu twende madhabahuni. Yule baba akanisomea. Kila siku ananisomea maneno ya imani na jaa. Kila sio tu mtu yote anaweza kufanya hilo jambo. Kuna mtu alikuwa na sifa, alikuwa na ingawa mimi sikuwa na sifa kubwa sana. Lakini kwenye ile sifa yangu ambayo angalau kidogo nimekamata, Mungu alinitumia kwenye hili. Kwa hiyo kanisani tunahitaji watu wote wawepo kanisani wote. Kila mtu atafanya kwa sehemu yake. Ukweli ni kwamba mpaka sasa sio kweli kwamba mimi ni kanisa ndio msomi. Mimi ni kanisa sio msomi. Elimu yangu ni ndogo sana. Lakini nilikuwa na kachembe chembe. Kama ile yes no sikuijua hapo kachembe chembe ningetafsiri nini? Alinifundisha mambo mengi, wewe unasoma sana Biblia za Kiingereza, wewe unafanya hivi na hivi na hivi na hivi mpaka leo ameniachia. Ambao najivunia popote nikifika. Na nini? Anaweza kaja mtu hapa mmoja tu tukampokea akamaliza kila kitu. Kila kitu akamaliza. Kwa sababu mtu anakuja, anaona mifumo sio rafiki na hakuna mtu anayemwelewesha vizuri vitu. Ni afadhali watu wenye nguvu ambao watabeba hii kazi ili uinuliwe. Ni afadhali uwainue kati yetu ambao watakuwa tayari kuacha kila kitu kubeba kazi hii ili wewe uheshimiwe. Miaka kuja na gharama. Kwa hiyo ukikaa chini ukapiga mahesabu ukaona gharama ukaacha, wewe unakuwa sio wakili. Ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata abebe msalaba wake na anifuate, akimaanisha alipe gharama. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja na gharama. Na gharama ndio kitu ambacho watu wengi hawapendi kulipa. Hawataki kwa sababu inamewekeza nguvu hapa. Amewekeza hapa. Kwa hiyo anatamani ile nusu ya maisha aliyowekeza hapo tija ionekane. Aone faida ya kuwekeza nusu ya maisha hapo. Aone faida yake.
Hii kazi imemgharimu kutembea bila viatu,